Nimebaki na pointi hizi, munisamee nimalizie. Andika utoaji na shukrani. Nafundisha nidhamu ya fedha ipo katika kuitawala. Ukifuata hivyo vitu utakuwa na kauwezo hata kwa sehemu ka kuitawala fedha yako. Ayubu 41:11 inasemaje? Naomba unisikilize sana napofundisha kwenye kutoa kwamba ni swala la nidhamu.
Moja mstari wa 11, neno la Bwana nasema,
Ei tu
ni nani aliyetangulia kunipa hata nimlipe?
Ni Yesu anasema, Mungu anauliza ni nani aliyetangulia kunipa ili nimulipe?
Hata.
Sio kama naelewana.
Amen.
Unapomtolea Mungu unamgusa Mungu. Na waliofanikiwa sana ni wale ambao wamefanikiwa kumtolea Mungu sana. Hata kanisani wanaostawi sana ni watu ambao wana tabia ya kumtolea Mungu. Aliyetangulia kumpa Mungu, Mungu humlipa. Tunapomtolea Mungu tunamkopesha, havipotei. Hapo ndo huwa najifariji sana. Kumbe ninapotoa kesho na ibada ya matendo, injili ya matendo, tunapomtolea Mungu, hata kama ingekuwa ni milioni 1 inateketea kesho, italipwa na Mungu. Tutamkopesha Mungu. Unapoleta sadaka yako madhabahuni, unamkopesha, mwambie Mungu nakukopesha, nategemea kulipwa. Wewe ni shahidi kanisani kwako, ni shahidi hapa, ni shahidi huko mitaani. Wanaotoaga ndio wanabarikiwaga sana, ni kwa sababu wanamkopeshaga Mungu. Luka 15, 12, 15.
Luka 12 mstari wa 15, akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu.
Jilinde na choyo. Uzima wangu, uzima wako, uzima wa watu huko nje haupo kwenye wingi wa vitu. Anayetoa si kwamba navyo vingi, ulicho nacho ndicho unachomtolea Mungu. Tunatoa kadri tulivyobarikiwa. Tunaanza hapo hapo kwenye kitu kichache. Unapotoa ndivyo unavyoinuliwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unapotoa ndivyo unavyoinuliwa na Bwana, kutoka kwenye kiwango cha chini kwenda kwenye kiwango cha juu. Usilazimishe kutoa vingi kama huna, na kama huna Mungu anajua huna. Kama unacho unacho. Bwana Yesu asifiwe jamani. Kwa hiyo kila mtu atumike kadiri ya Mungu alivyombariki kwa wakati huu. Huku akimwambia Mungu lazima mtoe kwenye kiwango hiki. Hatutoe kwa sababu tunavyo vingi, unacho kichache tunatoa. Naomba nikusomee Zaburi 126
Zaburi 120 na sita
na sita 5 6
5 6 126 mstari
wa 5 hadi wa 6.
wa 5 hadi wa 6. Neno la Bwana nasema, wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha.
Asante sana. Wapandao kwa machozi watavuna kwa sherehe, kwa kelele za nini?
Za furaha.
Kutoa sio jambo dogo. Ibrahim kumtoa Isaka sio jambo dogo, ni machozi. Alikuwa anamtoa kwa machozi. Sadaka inayotolewa kwa machozi, kwa maumivu. Alo, unapovuna huwa ni kishangilio, huwa ni nderemo na vifijo. Tusiwaonee watu waliobarikiwa tukasema hawa, nikwambie, wanapanda kwa machozi. Mama ukiwa nyumbani mwa Bwana, babu ukiwa nyumbani mwa Bwana, hakikisha unamtumikia Mungu, hakikisha unapanda kwa machozi. Nataka nikwambie, utavuna, utavuna tena kwa kelele za nini? Za furaha. Mimi hunidanganyi kwa chochote. Zoa huwezi kunidanganya. Mdogo wangu, kama ujifunzi jifunzage tu. Tutoage kwa Yesu. Twendeni tutoe kwa Bwana. Tumtumikie Mungu. Tunapotoa tunamkopesha. Tunapotoa Tunapanda lazima tuvune kwa kelele. Haleluya!
Amen.
Hakuna sababu ya hela yangu kukaa mfukoni bila kumtumikia Mungu. Ninatambua siri ya